Kaburi, nionyesheni chanzo cha huzuni yenu, nionyesheni chanzo cha kilio chenu, nionyesheni chanzo cha majonzi yenu. Haleluya! Maana ufufuo na uzima ndio nimeingia. Mwenye nguvu, mwenye hiyo kesho mnayoiamini ndio mimi. Nyinyi mnachohitaji ni kunielekeza mlipo mlaza. Wakamwelekeza. Sasa yale makaburi yako ndani. Haleluya. Yako ndani kule Israeli, makaburi yanakuwa yamejengwa ndani mle. Akakuta Yesu, waombolezaji wapo wanalia. Haleluya. Wanatengeneza atmosphere, wanatengeneza hali, wako kwenye huzuni, wanalia. Unaweza kuwa unaomboleza hapa, una hali fulani, una huzuni fulani, una mashaka fulani, na uko kwenye uwepo wa Mungu kama huu hapo. Sasa wao wakamwelekeza, haleluya, mpaka lilipo nini? Kaburi. Jua namna ya kutumia uwepo. Sio kuna mtu ananielewa ninachokizungumza. Jua kutumia. Wapendwa wengi wanakosea kwa sababu hajui kutumia uwepo wa Mungu. Mungu anaposhuka, wewe unapaswa ujue, unamwelekeza, una channel. Haleluya. Hawa wakamwelekeza kaburi lilipo. Kaburi lako ni nini jioni leo? Alipofika huyu Yesu ambaye ni ufufuo na nini? Na uzima. Haleluya. Hebu kwanza mpige Yesu makofi. Unajua? Just mpe Yesu makofi. Haleluya. Kafika kwenye kaburi, maiti ya siku 4. Rafiki yake amelala siku 4. Cha kwanza akafanya, akaamuru wale wanaoomboleza watoke nje. Unapotaka ku experience ili uwepo wa Mungu utende kitu kwenye maisha yako, inategemea pia umezungukwa, haleluya, na watu wa aina gani, wanasema vitu gani, wanatengeneza atmosphere ya namna gani, maneno yao yanaathiri mazingira yako. Haleluya. Kwa hiyo inatuonyesha cha kwanza, uwepo wa Mungu unapaswa uexceed, uzidi. Haleluya. Uwepo wa hali halisi, ule uwepo wa hali halisi, hali halisi, hali halisi. Kuna vitu fulani ni hali halisi. Unaweza kuwa kweli unaumwa, inaweza kuwa ni kweli huna hela, hali halisi. Kuna uwepo, ukiwa huna hela huwa kuna hali fulani ya kutokuwa na hela, si unajua? Ukiwa pia unaumwa kuna hali fulani ugonjwa huo unakuja nayo. Iko atmosphere, iko hali kila state, kila namna ina hali yake. Hello? Hello? Hata kifo hapa tuko kwenye ibada, ikitokea mtu kadondoka tu hapo, tusipokuwa makini, huu uwepo huu unaweza ukawa overwhelmed, unaweza ukamezwa na uwepo utakaokuja baada ya tukio la kifo kutokea. Haleluya! Kwa Yesu akaamuru kwanza, toa waombolezaji wapi? Nje. Tengeneza atmosphere. Haleluya. Sasa baada ya kuwatoa nje, kwa nini anawatoa nje? Kwa sababu ile hali wanayoitengeneza ni kinyume, haleluya, inapingana na kile ambacho uwepo wa Mungu unataka kufanya. Hali wanayoitengeneza inapingana na kile ambacho Mungu amekusudia kufanya. Ngoja nikwambie, hali inaweza ikamzuia Mungu asifanye kitu kwenye maisha yako. Hali unayoitengeneza wewe mwenyewe, hali ya moyo wako, hali ya mtazamo wako, hali ya mazingira unayotengeneza inaweza ikazuia Mungu. Haleluya. Nakwambia kitu kimoja, jua namna ya kutumia uwepo wa nani? Wa Mungu. Umetoka kwenye ibada kama hivi, kwenye uwepo wa Mungu, unaenda unakutana na watu wanaongea vitu, wako kwenye atmosphere nyingine ambayo inataka kukutoa mahali ambapo upo. It's better disconnect, kwa sababu ni kwenye uwepo wa Mungu ndiko miracle, ndiko miujiza ya kiungu inafanyaje? Inatokea. Akatoa kina mama wanaolia, tokeni nje, pisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Nuru na giza haviwezi kukaa pamoja. Yaani kifo na mauti na uzima. Uzima ukija lazima mauti ifanyeje? Iondoke. Akawatoa. Alafu kilichofuata Uwepo wa Mungu ukaanza kushughulikia nini? Tatizo, chanzo cha majonzi ya hiyo familia, chanzo cha majonzi ya hao watu, ambayo ilikuwa ni nani? Ni kifo cha nani? Cha Lazaro. Yesu alichofanya, Yesu akiwa ndio hiyo nguvu, ndio uwepo wa Mungu, ndio nguvu ya Mungu, akaita Lazaro, toka nje. Mwili wa Lazaro ulikuwa umeoza, lakini Lazaro alikuwepo. Haleluya. Lazaro akaitikia, akarespond kwa kile ambacho neno linamtaka, toka nje. Akatoka. Haleluya. Akavibuka.
Amen.
Haleluya. Hii
Yes.
njoo namna ya kutumia uwepo wa Mungu. Kwenye uwepo wa Mungu yaite yale yasiyoonekana kana kwamba yanaonekana, yatamke yale yasiyokuwepo kana kwamba yapo. Haleluya. Achilia yale unayotaka yaachiliwe, ruhusu yale unayotaka yaruhusiwe, zuia yale unayotaka yazuiliwe. Na nakwambia jua namna ya kuutumia uwepo wa Mungu, utaanza kuona faida ya ibada, utaanza kuona faida ya kuwa mbele za Mungu. Mpe Yesu makofi. Mazingira yako sawa, nguvu ya ufufuo ipo, neno, maelekezo. Kuna maelekezo kwenye uwepo wa Mungu. Haleluya. Ukiwa kwenye uwepo wa Mungu, maelekezo yote utakayoyatoa kwa chochote. Ndio maana Yesu akasema mkiwa hata na imani ndogo kama chembe ya nini ya haradali, mwaweza kuamuru mlima ng'oka. Haleluya. Imani haiwezi kufanya kazi nje ya uwepo wa Mungu, kwa sababu imani huja kwa kusikia neno la nani? La Kristo. Lilipo neno la Kristo, ulipofunua neno la Kristo, uwepo wa Mungu upo kwenye neno. Roho wa Mungu yupo kuthibitisha neno. Haleluya. Hakuna uwepo wa Mungu nje ya neno. Kwa hiyo Yesu akatamka neno, Lazaro njoo. Akatoa maelekezo, anataka nini kitokee kwenye ile hali. Uko una hali fulani jioni ya leo, una hali fulani jioni ya leo, unataka nini kitokee kwenye hiyo hali? Wa kufanya ni wewe. Mwambie jirani yako, wa kufanya ni wewe. Kama unataka uzima, maanake wakati uwepo wa Mungu umeshuka,